Wakazi wa mkoa wa Tanga wametakiwa kujiwekeza katika kufanya kazi ili waweze kuzitumia fursa zilizopo katika mkoa huo, ikiwamo mradi mkubwa wa bomba la mafuta linalotarajiwa kuanza ujenzi wake mwezi Januari mwakani. Kauli hiyo imetolewa na mmoja ya wakimbiza mwenge kitaifa Salome Mwakitalima wakati alipozungumza na wananchi wa wilaya ya Muheza. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Muheza mkoani Tanga.
Kabla ya kuzungumza na wakazi wa wilaya ya Muheza, mbio za Mwenge wa Uhuru pia zilipata fursa ya kukagua miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa maji. Kisha mmoja wa wakimbiza mwenge kitaifa kwa mwaka 2017 Salome Mwakitalima akapata nafasi ya kuzungumza na wakazi wa wilaya ya Muheza.
Kuwasisitiza tujiwekeze katika kufanya kazi, tuache maneno, tuache siasa. Wakati huu sio wa siasa, wakati huu ni wa kuchapa kazi. Niwaombe na kuwasisitiza tuendelee kumuunga mkono na kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mzalendo, Rais mpenda nchi, na naweza nikasema pia rais anayependa wananchi wa Tanga. Tumeweza kuona jinsi alivyoweza kuwasaidia mpaka bomba linapita katika mkoa wetu wa Tanga. Mikoa ni mingi sana, lakini kwa nini ije ipite Tanga?
Katika hatua nyingine, Mwenge wa Uhuru pia ulipita katika halmashauri ya wilaya ya Pangani ili kujionea miradi mbalimbali ya maendeleo, ambapo pia shirika la nyumba la taifa NHC mkoa wa Tanga limetoa msaada wa mabati 400 pamoja na mifuko 100 ya saruji. Halmashauri ya Pangani ni halmashauri ya 8 kupitiwa na mbio za Mwenge wa Uhuru kati ya halmashauri 11 zilizopo mkoani Tanga. Nikiripoti kutoka wilaya ya Pangani mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.